Na shida. Mimi cha msingi nataka nikachange euro ziingie kwenye dola. Ndiyo. Samahani kidogo. Aya.
Kwa hiyo mimi nachoka mwenzenu, nachoka mimi dada yenu. Kwa hiyo umezunguka kote, umekosa sehemu ya kujificha. Leo umeamua kuja kumtaani kwetu kujionyesha. Bwana mbaya wewe, nilikuwa nakuamini, nilikuwa nakupenda mimi, nilikuwa nakupa mahaba yote ambayo hujawahi kupewa. Mtoto mimi wa pwani nilivyojiachia kwako. Ukaja kunikimbia na mimba miezi miwili, mpaka leo mtoto yupo darasa la tatu. Bwana wewe ndio leo nakuona. Yaani ndio leo nakuona.
Sasa naomba nikuulize kitu kimoja. Kama umefunzwa kwenu, ukiwa unakutana na watu, wewe mjarana mparamia ukuta, ahera upo duniani unauza ufuta, huo unasalimia. Umenielewa? Wewe unanijua mimi? Hiyo mimba nilikupea wapi?
Kumi chizi.
Ah, mimi
Mimi chizi. Niruke wote nikufuate wewe.
Hiyo mimba mimi nilikupea wapi?
Umesahau, si ndio? Unajitia ufahamu, si ndio? Hivyo Madevu mimi sikujui.
Mimi.
Wewe si unaitwa Madevu, mimi sikujui wewe Madevu. Kwamba wewe mimi sikujui wewe bwana Madevu.
Madevu nini? Madevu kila mtu anayo.
Wewe si Madevu wewe. Wewe Madevu, unaitwa Madevu bwana, usitoe ufahamu mimi bwana wewe. Wewe stop. Tulia hivyo hivyo. Usibingilike, usicheze na ya solo yako hiyo. Kaka stop hadi tatu. Wewe kweli mimi kunihangaisha wewe. Wewe kweli mimi kunitaabisha kweli mimi kutafuta baba mtoto wangu kweli? Eh? Mapenzi yote yale nilokupa ya mtoto wa pwani mie. Ukanikimbia kweli na mimba miezi miwili. Eh? Mpaka leo mtoto wangu yuko darasa la tatu hamjui babake. Kumbe babake upo, umevaa boringo ya solo.
Hemu dada.
Umelila. Tulia, songea nayo kaka, mshamalizana nayo.
Dada, samahani kidogo. Samahani kidogo. Hivi wewe una watoto wangapi ambao wako darasa la tatu?
Ah, mtoto mmoja. Mtoto mmoja, mzuri kweli yani. Mtoto mmoja cute. Lakini mzuri sana.
Mmoja. Ndio unamgawagawa hivi.
Simgawi. Ngoja.
Bwana mkubwa. Hili ni chizi. Na mimi maneno anayokuambia wewe ndo kanaambia mimi hivyo hivyo. Sasa sijamuelewa ana maana gani?
Kwanza subiri kwanza. Nataka nijue, subiri kwanza. Nataka nijue. Kwani nyinyi hapo nani baba mtoto wangu?
Sasa nikushauri kitu dadangu. Bado unamtafuta baba mtoto. Endelea kumtafuta. Baki.
Sikiliza dadangu, watu tumeshavurugwa na maisha yetu. Sio kila mtu anayepita unamsimamisha unamwambia mambo ya ovyo. Utakuja kupigwa wewe, utapoteza maisha yako bure hivi hivi unajiona. Mimi wewe sikujui. Yawezekana una bipolar. Nenda hospitali katibiwe.
Wewe chizi kweli. Yaani unajua watoto wakijua
Mimi. Subirieni, subirieni kwanza, mimi nimesahau.